Movich TZ.
Yani haya machungu haya hata kuitikia siwezi kuitikia vizuri ndugu yangu.
Nywele zote unaziona nzito.
Yani nachowaza hapa, maumivu ya leo ya wanayanga tunaoisikia, wenzetu wameyasikia muda mrefu. Yani wanawezaje kuyavumilia? Yani kumbe kufungwa kunauma. Jeni, kufungwa kunauma.
Maumivu kiasi gani unayasikia baada ya kufungwa na Azam FC?
Maumivu makubwa sana. Hatukutegemea, lakini all ni all ni mchezo. Leo Azam alikuwa bora sana. Pengine red card iliwapa nguvu zaidi. Kwa hiyo hauwezi kumlaumu Baka kwa sababu Baka alikuwa anaipambania klabu yake ya Yanga na amefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo inaweza kaa ni red card, inaweza sio red card, lakini maamuzi hayo tayari red card imeshatokea.
Mbona inaweza iwe isiwe?
Yes, kwa sababu kwa mimi wewe unazungumza moja kwa moja.
Red card moja kwa moja.
Sawa. Na mimi
Kama uliangalia mechi ya Arsenal na nani, Saliba aligua straight red card kwa vile vile mtu wa mwisho kavuta. Kwa hiyo ile ni moja kwa moja kwanza red card kwanza tukubaliane.
sawa, lakini ila hakuwa mtu wa mwisho.
Ni alikuwa ni mtu wa mwisho.
Nakukumbusha kwa sababu gani?
Saduni aliwacha wapi? Mwangalie Saduni alikuwa eneo gani?
Sawa. Alikuwa Baka, alikuwa Mwamnyeto, alikuwa Jobu, alikuwa na Boko, alikuwa wameongozana hivi.
Sawa, baada ya Saduni mbele yake kulikuwa kuna nani?
Hakuwa red card.
Saduni alikuwa na first keeper.
Sio kwa mabeki wote.
Sawa, Saduni alikuwa na first keeper.
Okay, sawa. Je, tunakubali. Ile ya Prince Dube.
Uzungumzie la penalty sasa.
Sasa ngoja, ile ya Prince Dube mechi ya Yanga na Simba.
Zungumzia zote.
Ilikuwa red card, sio red card. Ilikuwa ni Prince Dube alikuwa anaenda kufunga, akafanyiwa foul. Sio kama unanielewa, alifanyiwa foul, lakini kwa kuwa sisi wazee wetu wana akili na wenye busara, kesho hatuwezi kuita press tukawalalamikia marefa. Wanajua nini ambacho wanakifanya. Sasa hivi Yanga imekuwa ikifanywa vitu vingi sana, lakini ni moja kati ya changamoto, kwa sababu ili kuwa bingwa ni lazima ufungwe. Leo hii Man City kafungwa, Arsenal kafungwa, Real Madrid kafungwa katika uwanja wake wa nyumbani, tena bao 4 mbele ya mpinzani wake mkubwa Barcelona. Kwa hiyo wana Yanga sisi hatukati tamaa. Tunaamini sana kwenye pale tunapoanguka tunafanya vizuri, kwa sababu mwaka jana tumekuwa mabingwa, tulifungwa na Azam, ndio timu pekee iliyotufungwa mwaka jana kama unakumbuka. Kwa hiyo Azam amekuwa akifanya bato kubwa sana na sisi na tunaipongeza. Amekuwa ni yani dabi sasa hivi kaihamisha kutoka kwa Simba, sasa hivi imekuwa Yanga na Azam. Kwa hiyo tunafungana.
Kwa hiyo hamna dabi sasa hivi ninyi na Simba.
Yes, unaona tunavyopishana, kwa sababu mara mwisho Simba kutufunga Mwalimu Nyerere kwa anafundisha Pugu Sekondari ndugu yangu.
Dabi yenu na Azam.
Kwa hiyo lakini Azam katufunga mwaka jana, tumemfunga kwenye ngao. Zanzibar ilikuwa bila bila, tumemfunga kwenye mikwaju ya penalty. This time around katufunga goli moja. Kwa hiyo tunamsubiria na tunamtafutia dawa, kwa sababu niwaambie tu Yanga sasa hivi ili ifungwe lazima iwe pungufu. Kwa hiyo mchezo utakuwa endelevu.
Yaani kwamba mnataka kusema ile red card alopata Baka ndio imesababisha ninyi mfungwe.
Yes, of course, of course. Kama isingekuwa hivyo pengine labda walikuwa wanaweza kutufunga, lakini tunaona sasa hivi kuna njama ambazo zipo. Yanga ili afungwe ni lazima awe pungufu. Kwa hiyo tunaenda katika uwanja wa mazoezi.
Njama zinatoka wapi?
Unaona marefa anakuja, yani unajua kwa nini sisi mtu wetu mshambuliaji wetu akiwa wa mwisho apewi red card mpinzani? Anaambiwa inuka. Kwa nini sasa imekuwa kwa leo kwa Baka inakuwa hivyo? Kwa hiyo tunaenda kwenye kiwanja cha mazoezi, tunaenda kujifunza namna gani ya kucheza na watu tisa. Ni kama Mourinho kipindi kile alivyokuwa anaenda Old Trafford, anawafundisha wachezaji wake namna ya kucheza watu tisa uwanjani.
Kwa mnataka muwe mnacheza pungufu.
Ndo mazoezi ya sasa hivi, kwa sababu tumeona yani tusipokuwa makini marefu atatumaliza. Yani hata game ambazo zinakuja sasa hivi washaona, mtafutie Baka, kama sio Baka mtafute Aucho. Piga red card, watarudi nyuma, amna amna, mechi inaisha. Kwa hiyo tumeyapokea vizuri. Marefa mmefanya kazi nzuri, tunawashukuru TFF, safi sana. Tunawashukuru sana.
Nasira, sema Nasira akafanya kazi nzuri. Sema Nasira akafanya kazi nzuri.
Sasa
Jibril Sillah goli safi, bonge moja la goli.
nimeanza kuzungumza, yes, nimeanza kuzungumza Azam anatupa mechi kubwa sana. Yes, Azam hajatufunga tu kwa sababu ya red card. Hata tukiwa hatupo pungufu, Azam kashatufunga. Kwa hiyo si jambo la kawaida, sio jambo la kushangaza sana. Azam katufunga tuko 10 kwa 10. Kwa hiyo Azam ana quality ya kutuchallenge sisi. Naamini sasa hivi mpinzani wetu ambaye tunamtazama kwa jicho yani jicho lile si la kawaida ni Azam FC.
Kwa hiyo mnamuogopa Azam FC kuanzia hapa sasa.
Hatumuogopi kwa sababu tunafungana. Mwaka jana tumemfunga akatufunga. Mwaka huu kaanza yeye kutufunga. Yuko katika uwanja wake wa nyumbani, japokuwa sisi tulikuwa ni wenyeji, lakini ni hapa nyumbani. Ndio maana umeona kuna clip zilikuwa zinatembea, wamemwaga sana vitu. Chukua funguo pale, utasikia nani Sahaduni, chukua funguo pale, weka vile, weka vile, weka vile. Lakini all ni all, tutakutana na Benjamin Mkapa kwenye kisinia kile. Mchezo ambao utakuwa ni wa marudiano. Uzuri Yanga ukimfanyia figisu, ukimfunga, tunaenda kuandika, tunarekodi. Alafu tutakutana nao. Hii bakola hii imetuuma kweli kweli. Wataikuta raundi ya pili.
Lakini wale wazidi.
Ya, hawajatuzidi kwa sababu Baada ya kupata lile goli tuko pungufu, tulikuwa tunategemea wafunge magoli mengi sana. Sasa hapo ndo unakuja katika kuwasifia wachezaji kwamba wanao quality ya wachezaji wakubwa, kwa sababu tulimiliki mpira. Ilikuwa kuna muda Azam walikuwa wanapoteza muda wao, sasa mpira uishe, kama unaona kipa, mabeki, kuna beki alikuwa hajaumia lakini analala chini. Kwa hiyo ilikuwa wanaona pressure ya wachezaji wa Yanga inakuwa kubwa sana, na sababu ambazo mwalimu alizifanya ndio maana ya kuwa na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo sisi tulimaintain mchezo japo tulikuwa pungufu, tulipunguza idadi ya magoli ya kufungwa, lakini tulitengeneza nafasi. Tulifika sana katika lango lao. Yaani kuna muda tulikuwa tunashambulia kama wote tuko sawa, lakini ndio hivyo, mchezo hatukuwa kwenye bahati nzuri.
Na bado mpo kileleni.
Na bado tupo kileleni.
Ndicho kilichowafurahisha na Yanga au mmekasirika bado?
Yes. Hatuwezi kukasirika, ni mchezo, ni mchezo. Niwaambie tu wana Yanga, ipokeeni kawaida. Ili kuwa bingwa lazima ufungwe. Ili kuwa bingwa duniani lazima ufungwe. Mtu yoyote bingwa anafungwa. Kwa hiyo ni mchezo kama mchezo mwingine, tujipange, tuwasupport wachezaji, hakuna lawama. Umeona wana Yanga sasa hivi angalau wanauelewa mpira. Ingekuwa ndugu zetu sasa hivi ungesikia lawama nyingi, refa kwa nini imekuwaje, si yule, si nini na nini. Viongozi wangetoka wangesema yule mchezaji tumemsajili sijui Gine kule kuna namna fulani huku na kule, lakini sisi umeona kuanzia ngazi ya viongozi, mashabiki mpaka wachezaji tunaungana kwa pamoja. Wakati wa furaha tuna furaha wote, wakati wa kufungwa tuna tufungwe wote. Wale ambao wanatupa furaha leo hii hawajatupa furaha, tuendelee kwa support. Kuna ule msemo unasema if you don't support us when we win, don't support, if you don't support us when we lose, don't support us when we win. Kwa hiyo kama utu support tukifungwa, usije ukatusupport tuki win. Kwa hiyo Yanga hii ndo ile ile, tutaenda kuisupport. Big up sana. Asante ndugu.
Bwana, hongera sana.
Asante sana.
Movich alikuwa kinyonge lakini mwisho wa siku akawa akubali.
Huyu mimi rafiki yangu mkubwa. Nilimwambia kabla ya game hii, nilimwambia kwamba hii mechi hauwezi kutoka kwa sababu ya rekodi ya Azam na Yanga zinajulikana. Ni wakikutana watu wawili lazima uone mmoja. Kama ile mechi iliyopita ya 4-1 ile mwalimu alitusababishia sisi maumivu kama vile unaona kaingia na mifumo ambayo haieleweki, kwa hiyo ikatuadhibu. Hii hapa mwalimu mpya akaja, mwalimu mzuri, Azam ana quality pia. Kwa hiyo kilichotokea mwalimu alihitaji pointi. Yanga wakaja akakosea. Yaani Yanga kukosea ni Baka akaja akakosea. Kwa hiyo alichokifanya mwalimu akatumia nafasi ile kwa Yanga kukosea, wakaja wakafunga, wakalinda alichokuwa nacho, alikuwa hana haja tena. Movich alikuwa anasema wacheze waposeze sijui kwa sababu timu kubwa. Timu kubwa ikishapata inachokihitaji, inatulia, ina relax, inaangalia mambo mengine, mpira uishe, yeye aondoke na ushindi. Kwa hiyo leo kakuonyesha mwalimu kwamba yeye mwalimu mkubwa, ndio maana kashinda, kaudi nyuma kazuia mpaka mwisho.
Je, nimuulize swali. Huyu ana timu yake unajua. Huyu una timu yako.
Kumbe na timu yako.
Sijawahi kusupport timu nyingine yote zaidi ya Azam.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka sasa hivi na miaka 21.
Wewe 21 Azam imeanzishwa lini?
Mimi Azam imeanza 2008 imepanda ligi kuu, mimi ndo nimeanza kuifuatilia.
Umeiona lini? Huyu bwana umesikiaje ni kipindi hiki cha maumivu.
Mimi 2013 Azam inachukua ubingwa.
Huyu kaamua kuchagua upande. Usijui kama unanielewa.
2013 Azam inachukua ubingwa, nipo uwanjani hapa.
Sawa, wewe una timu yako. Wewe sawa, leo huyu kafuraha mara hizi.
Sio.
Kafuraha kwa ndugu zake Sanda na kafuraha kwa hawa. Kwa kajificha huku. Haya, hongera.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.